Kwanza ieleweke kama mimi ni mwanachama wa Yanga kindakindaki, na Haji siku zote amekuwa anajua kama mimi ni mtu wa Yanga na ni baba yake Haji mzazi. Lakini Haji ni mtu mzima sasa hivi ana miaka 42. Kwa mila zetu sisi na desturi zetu, namwachia uhuru wa yeye kufanya mambo ambayo mimi nimemfundisha ayafanye, kama ajiamini, afanye kazi yake kwa dhati, na sitoweza kumwingilia. Isipokuwa nimefurahi tu migogoro kule Simba ninaiona inaanza kwa mpenzi wa Yanga. Hili lazima niseme wazi kabisa, limenifurahisha sana.
Kuna mtu ana swali lingine huko katika hilo hilo labda? Kwa hiyo kila alichokifanya Haji ndani ya Simba ni sawa.
Mimi nafikiri mimi sisemei habari ya Haji tukifanya au wenzio waliokifanya. Mimi nafurahia kwamba kunapokuwa na mgogoro na sisi huku kwetu tunakuwa na amani. Kwa hiyo hata Haji hilo halipendi mgogoro toke kule kwao, kwa sababu inamuumiza sana, yeye ni Simba sana. Lakini mimi kwangu mimi napiga makofi sana. Nataka uzidi huo mgogoro utoke na hapo uende kwa wengine vile vile.
Haji ameondoka Simba sasa. Wewe umejisikiaje?
Mimi hainihusu, mimi Yanga, huo mgogoro na ndo nazungumzia mimi wa Simba, akitokea Haji kaondoka na furahi, akitokea mwingine naye kaondoka na furahi. Kwa sababu hawa ndio waliotufanyia sisi Yanga. Kwa hiyo lazima na mimi nione kama hili ni faraja kwetu sisi.
Natamani Haji siku awe msemaji wa Yanga labda.
Wala hatumtaki. Kwa sababu alisema kabisa kama yeye Yanga haipendi. Sisi nataka baki huko huko Simba kwake. Maana yake ndio timu aloamua kuipenda. Na najua inamuumiza sana kuondoka Simba, kwa sababu ni kitu ambacho kipenda maisha yake yote. Lakini haya ni maamuzi yake kama mtu mwenye miaka 40. Anachokifanya yeye, mimi nakiamini ni mtu mzima, ana maamuzi yake.
Kwa hiyo abakie huko huko avurugane.
Sisi hatutaki aje Yanga wala hatuna shida naye. Sisi ni Yanga, tunataka watu wanaofika Yanga, wanaoipenda Yanga toka dhati. Yule alikuwa haipendi Yanga.
Mzee, tunakushukuru sana.